Waheshimiwa wakazi wa Dar es Salaam na kipekee Segerea, leo tunahitimisha uzinduzi wetu katika mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya Pwani. Tulianza Mbagala katika viwanja vya Zakhem kwa ajili ya majimbo ya Mbagala, Temeke pamoja na Kigamboni. Jana tukawa viwanja vya Tanganyika Packers kwa ajili ya majimbo ya Kawe, Ubungo, Kibamba na Kinondoni. Na leo tuko hapa Liwiti kwa ajili ya kuhitimisha mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya Pwani katika mzunguko wa awali kwa majimbo ya Ilala, Segerea na Ukonga. Waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wananchi wenzangu wa Dar es Salaam, tuko hapa leo kwa furaha kubwa sana, na kila mmoja anaonekana kuwa na bashasha, lakini naomba niwaambie, kufika kwetu hapa tumefika kwa maumivu makubwa sana. Sio kazi nyepesi kuona leo tumekusanyika hapa CHADEMA tukiwa na mgombea urais, tukiwa na mgombea mwenza, tukiwa na mwenyekiti wa taifa na safu nzima ya CHADEMA ikiwa salama pamoja na nyinyi wananchi wa Dar es Salaam. Ni wote tunajua maisha ya miaka mitano tuliyoyapitia. Wote tunajua madhila ya miaka mitano tuliyoyapitia. Wote tunajua uvuli wa umauti wa miaka mitano tuliyoupitia. Wote tunajua dhiki, shida, mateso tuliyoyapitia. Wote tunaelewa maisha feki wa Tanzania tuliolazimishwa kuishi katika kipindi cha miaka mitano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Watanzania tusisahau hilo. Tusisahau kwamba tumeshughulikiwa kwa kila namna ili leo walitamani wafike kwenye uchaguzi mkuu huu bila ya kuwepo kwa CHADEMA. Tunakuwepo leo tukiwa tumepitia maumivu hayo. Mbele yetu leo Lissu ni mapenzi ya Mungu, kama ambavyo Baba Askofu Makula ametuambia, huyu alishakufa lakini amefufuka kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu akishakuteua wewe kuwa kiongozi, halipo jeshi, hayupo mwanadamu, hayupo mtawala, hayupo yeyote anayeweza kukuzuia wewe kiongozi kuwa kiongozi. Tusiyasahau hayo. Leo tuko hapa mbele, mwenyekiti akiwa amepitia maumivu makubwa ya kiuchumi, amepitia maumivu makubwa ya kiafya kwa mateso na manyanyaso aliyopitia mara kadhaa. Leo tuko hapa, katibu mkuu amepitia mateso makubwa, maumivu makubwa, ikiwemo kulala katika gereza hapa lililoko katika jimbo lenu la Segerea. Leo ninayezungumza na mimi nimepitia mateso makubwa, ikiwemo kulala Segerea mara mbili, kulala gereza la Bariadi mara moja. Idadi ya vituo vya polisi nchini ilivyokaa siwezi kuvihesabu. Leo tumepitia mateso hayo, lakini sisi kama viongozi wenu tulijua na tunatambua na tutaendelea kutambua kwamba tumaini pekee la Watanzania ni chama hiki. Tulikubali kuyabeba maumivu hayo kwa ajili yenu Watanzania, ili CHADEMA ifike kwenye uchaguzi mkuu salama na muwe na uchaguzi wa kuamua nani wa kuwatawala. Nasi tungechoka kuyabeba maumivu hayo, leo CHADEMA mnaoifurahia isingekuwepo hapa, na sisi tungekata tamaa kwa maumivu hayo ya watawala wa miaka mitano iliyopita. Leo msingekuwa na wingi, msingekuwa na uchaguzi, na tumaini la Watanzania bila shaka lingepotea. Kwa nini ninasema haya watu wa Segerea? Kwa nini ninasema haya? Ninasema haya kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 16 ya wapiga kura wa nchi nzima mpo Dar es Salaam, ikiwemo Segerea. Tumeyabeba maumivu haya kwa gharama ya watoto wetu, kwa gharama ya wake zetu, kwa gharama ya waume zetu, kwa gharama ya mama zetu, kwa gharama ya baba zetu, kwa miaka mitano kuwalindia CHADEMA. Watu wa Dar es Salaam, asilimia 16 ya wapiga kura tunawategemea mtabeba gharama ya siku moja tu, tarehe 28, kuhakikisha mnakwenda kupiga kura, mnalinda kura, na tunatangazwa kuondoa Mapinduzi. Maisha feki tuliyoishi haya, wote tuligeuzwa kuwa waimba mapambio. Mheshimiwa Lissu atakuja kuzungumza kwamba wote ni mapambio, ndege huku tunapigwa risasi, madaraja huku miili inakutwa kwenye viroba, barabara huku vijana wetu wanakosa ajira, mitaro huku vijana wetu wanakosa mikopo ya elimu ya juu. Miaka 5 ya maisha feki hatukuyashuhudia miaka 10 ya Mzee Mwinyi, hatukuyashuhudia miaka 10 ya Mzee Mkapa, hatukuyashuhudia miaka 10 ya Mzee Kikwete. Tumeyashuhudia miaka 5 tu ya utawala wa John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, leo tunawaaga. Leo tunawaaga. Kesho tunakwenda Arusha, kesho kutwa Mwanza, Jumatano Shinyanga, Tabora, Mbeya, Dodoma, Mtwara, Pemba, Unguja. Tunawaaga watu wa Dar es Salaam. Tunawaachia ujumbe huo, mtambue mna dhima ya siku moja ya kukubali mabomu ya machozi, ya kukubali risasi, ya kukubali kupigwa, ya kukubali jela, ya kukubali vituo vya polisi. Siku moja twende tukasimamie maamuzi yetu kuwaondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa Dar es Salaam, haki imekuwa ni mtihani mkubwa, na wote mnajua na Mheshimiwa Rais anajua. Zanzibar kule Maalim Seif ametoa msimamo leo, na mimi Mheshimiwa Rais kama mshauri wako mkuu wa masuala ya Zanzibar ninauunga mkono msimamo wa Maalim Seif. Kuchezewa sasa imetosha. Kuchezewa sasa imetosha. Hakuna Tanzania bila ya Zanzibar. Na ndio maana tunaamini katika muundo wa serikali tatu itakayotoa mamlaka kamili ya serikali ya Zanzibar, itakayotoa mamlaka kamili ya serikali ya Tanganyika na itakayotoa mamlaka kamili katika serikali ya shirikisho ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, ninawatakia kila laheri. Mtuombee dua. Kama tumeushinda uvuli wa mauti kwa miaka 5, hatutoshindwa kuuvuka uvuli wa mauti siku 60 za kampeni hizi. Tutamaliza salama na ninaamini tunakwenda kuleta mabadiliko makubwa. Kabla sijaondoka, niwaombee kura nyingi sana madiwani wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Hatuwezi kuongoza, Mheshimiwa Lissu hatuweza kuongoza bila ya kuwa na mamea wa Dar es Salaam, na hatuwezi kuwa na mamea kama hatuna madiwani wa kutosha. Kachagueni wanaume hawa na wanawake hawa waliovumilia maumivu ya miaka 5, wakakataa kuunga juhudi mkono, wakapigwa, wakakataa bei. Leo mko nao, nendeni mkawaamini, muwape kura zenu. Tuna wabunge wa Dar es Salaam hapa. Na bahati nzuri Dar es Salaam safari hii hamtokuwa na kisingizio. Majimbo 10 tumewaletea wanaume 5 katika jimbo la Kibamba, Ubungo pamoja na jimbo la Segerea, jimbo la Ilala. Hao ni wabunge wanaume. Lakini tumewaletea wanawake 6. Tumewaletea mwanamke katika jimbo la Kawe, si mnamjua? Si mnamjua? Ile shughuli kule naona imeisha jana. Sawa sawa. Lakini tumewaletea mwanamke katika jimbo la Kinondoni, Mama Susan Limo. Tumewaletea mwanamke katika jimbo la Mbagala, namuona, simama unyoshe mkono kule. Binti wa Kizaramo anawaka. Anaitwa Hadija Mwangu. Tumewaletea mwanamke katika jimbo la Ukonga, Aisha Msangi, mmemuona hapa. Lakini pia tumewaletea mwanamke katika jimbo la Temeke, Sina Manzi. Nendeni mkatupatie wabunge hawa ili Mheshimiwa Rais Lissu asiwe na hofu ya kuunda serikali takatifu. Mheshimiwa Mrema, mimi nitarudi najua, lakini ukweli kabisa mimi ninakutakia kila la heri. Inawezekana watu wa Segerea hamumjui Mrema. Ninawaomba mchagueni John Mrema. Ninawaomba. Thamani ya Mrema nchi hii ni kubwa sana. Ninawaomba sana vijana wenzangu, wake kwa waume, nendeni mkamwamini mashine hii. Unapozungumza CHADEMA, huwezi kuitenganisha CHADEMA na mafanikio yake na John Mrema. Amekuwa ni injini muhimu katika mafanikio yetu. Nendeni mkamwamini. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, ninasema tena kwa kuhitimisha, kuchagua miaka 5 mingine ya Magufuli Watanzania kuchagua miaka mingine mitano ya Magufuli, kwamba tuendelee naye kwa miaka mingine mitano. Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, bali kurejea kosa ndiyo kosa. Tukatae, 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 tuseme sasa, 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 ndege sasa, barabara sasa, maji sasa. Tunachosema ni haki, na haki itapatikanika kwa kuwaunganisha Watanzania, na mtu pekee anayeweza kuwaunganisha Watanzania kwa wakati wa sasa, mazingira ya sasa na hali ya sasa ni Tundu Antipas Lissu. Huyu ndiye anayeweza kutuunganisha Watanzania.